Semi za kubinafsishwa kwa shughuli za bandari ya Mombasa zinapoendelea kuibua hisia mseto, Rais amejitokeza na kutangaza kuwa bandari hiyo haitabinafsishwa ila serikali itashirikiana na wawekezaji wa kibinafsi ili kupanua bandari ile, azma ikiwa ni kubuni nafasi nyingi za ajira. Semi hizi zimejitokeza baada ya gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kusimama kidete akisema katu hawatakubali kubinafsishwa kwa bandari ile.
I want everybody to understand that. The port will not be privatized. We are going to work on a concession process that is going to make sure that we protect the interests of Kenya, we protect the interests of the port, but we work with the private sector to increase efficiency, to increase investment, and to make sure the port serves more people, creates more jobs, and becomes much more efficient and becomes much more broader and bigger.
Wakati huo huo, naibu wa rais Rigathi Gachagua ameshikilia msimamo wake kuwa ijapokuwa rais atawahudumia Wakenya wote, watakaomsaidia kufanya kazi ile ni walio na hisa, kwani wanaelewa manifesto ya Rais Ruto. Siku za hivi karibuni viongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakipinga usemi ule wa Gachagua, wa hivi karibuni akiwa ni mbunge Silvanus Osoro na waziri Moses Kuria.
Na kila Mkenya apate maendeleo kwa sababu analipa kodi, na rais ni baba wa Mkenya wote, afanyie Wakenya wote kazi. Lakini in the leadership of President William Ruto there is some shareholding katika uongozi wake, na rais, wale shareholders halisi katika uongozi wako ni hao wameketi hapa siku ya leo.
Nikasikia ukisema oh, maneno ya shares. Hii kitu ya shares sasa mwache. Wakenya wote tuko ndani ya serikali ya Kenya. Maneno ya kusema unajua hii sehemu shares sijui nini, share yote sisi Wakenya wote tuko ndani ya shares za Kenya.
Kando na hayo, serikali imetangaza kuwa inaazimia kutunga sheria itakayohakikisha wawakilishi wadi watakuwa wanapata mgao wa maendeleo ya kila wadi. Rais pia akiahidi kuwaalika wawakilishi wadi kwenye Ikulu kujadili jinsi ya watakavyokuwa wanapata pensheni.
Ya ni kwamba tunataka county assemblies yawe na financial independence. Pia tunataka tuhakikishe ya kwamba MCAs tuwe na mpango ya pension.
Kitu ya kwanza, let us entrench the ward based development fund ili kila ward katika taifa letu ipate maendeleo ambayo wewe unatuongoza. Sio ni sawa?
Zablon Macharia, Undugu TV.